Kufuatia kifo cha mfanyabiashara wa Katoro mkoani Geita, mwenyeji wa wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Enos Elias, kuuawa katika mazingira ya kutatanisha akiwa mikononi mwa polisi na maafisa uhamiaji, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amemtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini kuunda tume ya makamishna wa jeshi hilo kuchunguza kifo hicho. Zitto ametoa kauli hiyo akihutubia mkutano wa hadhara kwenye uwanja wa Mwenge Kakonko mjini mkoani Kigoma, ukiwa mkutano wake wa kwanza katika ziara ya siku 8 ya mkoani Kigoma, ambapo amepinga kamati iliyoundwa na mkuu wa mkoa Kigoma kuchunguza tukio hilo. Katika mkutano huo, Zitto alisema kuwa tume ya makamishna itakayoundwa na mkuu wa jeshi la polisi nchini ndio itakayotoa majibu ya uhakika ya jambo hilo, sambamba na kuchukua hatua kutokana na mamlaka na madaraka iliyonayo kwenye jambo hilo.
Kuhusiana na tukio la kusikitisha la kijana Enos Elias ambaye alipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Kwa tunawataka maafisa uhamiaji waache kunyanyasa watu wa Kigoma, waheshimu haki zao za uraia. Pale ambapo kuna matatizo, taratibu za kisheria zifanyike, sababu Elias Enos hata angekuwa ni Mrundi hana haki ya kuuawa, angepelekwa kwenye taratibu za kisheria. Hapo leo nimesikia sijui Kigoma mkoa wameunda tume ya kuchunguza. Hatutaki tume ya kufunika funika mambo. Tunataka IGP alete makamishna wa polisi hapa wafanye uchunguzi, makamishna wa makao makuu wafanye uchunguzi hapa, ukweli uweze kufahamika na hatua ziweze kuchukuliwa. Na wakati uchunguzi huo wa makao makuu ya polisi wa makamishna wa jeshi la polisi ukifanyika, OCD wa Kakonko aondolewe Kakonko mara moja. Wakati uchunguzi unaendelea, maafisa wote wa idara ya uhamiaji hapa Kakonko wawekwe chini ya uchunguzi, chini ya ulinzi, waondolewe ofisini, waletwe maafisa wengine wafanye kazi mpaka uchunguzi utakapokamilika na haki kuweza kuonekana ni ipi, na wakikutwa na hatia wafikishwe mahakamani kwa mauaji. Na kamishna jenerali wa jeshi la uhamiaji afike kwenye familia ya Enos, awaombe radhi wazazi wa Enos, na utaratibu ufanyike, walipwe fidia kwa kupotezewa kijana wao. Na wakati mambo haya yanatokea, mlinzi wa kwanza wa amani katika wilaya ni mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya anapaswa kutendea watu haki wote, walio raia na wasio raia. Mkuu wa wilaya ya Kakonko alishirikiana kufichaficha ukweli kuhusu jambo hili. Aondolewe Kakonko mara moja. Ndipo watu wa Kakonko watapata amani ya kuona haki inatendeka. Na mambo haya ya kuwaua watu hovyo yakomeshwe. Hatua hizo ni muhimu sana na tutazifuatilia. Kwa hiyo watu wa uhamiaji waache mambo ya kishamba shamba. Hao wengine watakaokuja, sizungumzie hawa wa hapa, hawa hapa nitahakikisha wanaondoka. Yaani wajiandae, wafunge virago vyao, nitahakikisha wanaondoka. Hatuwezi kukaa na wauaji, na nitahakikisha wanafanyiwa uchunguzi na hatua kuchukuliwa. Hao wapya watakaokuja, maafisa uhamiaji hao wapya watakaokuja, waache ushamba.